Mwezi wa 8 alikuja Rwanda, akatuona, akatuaga, tukafurahi, tukaongea. Alikuwa mcheshi, mwongeaji, mtoto mwenye kulelewa vizuri na wazazi.
Mtazamaji wa Ayo TV, kama nilivyokuambia, bado tupo hapa eneo la Ibwera. Ni mwendelezo tu wa habari kuhusu ajali ya ndege ambayo ilianguka katika ziwa Victoria na kupelekea vifo vya watu 19 huku 26 wakiokolewa. Hapa tupo Ibwera alipopumzishwa Hanifa ambaye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye hiyo ndege. Tumefika hapa kwa ajili ya kuongea na ndugu, tupo na mama yake mkubwa hapa, atatuambia tu kwa kifupi jinsi anavyomfahamu, alivyoishi naye na mpaka umauti unamkuta yeye alikuwa sehemu gani. Karibu mama, uanze kwa majina, lakini pia pole sana kwa huu msiba.
Asante. Mimi naitwa Christina, nimetoka Rwanda, ni mkubwa wake na mama Hanifa, mama yake mdogo na Hanifa. Mama Hanifa ni mdogo wangu, kwa sasa hivi hali sio nzuri, hawezi kaongea, mimi naongea kwa niaba yake. Na mtoto wetu kweli, wakati tumepata habari tulisikitika sana, yaani sijui nisemeje. Ni mtoto alikuwa mcheshi, mwongeaji, mtoto mwenye akili, alikuwa amemaliza shule, alikuwa anatafuta maisha ya leo na kesho na familia. Kwa hiyo tumempoteza. Dunia yote imempoteza, serikali imempoteza, ndugu na jamii imempoteza, wadogo zake waliokuwa wanamtegemea, mzee, mama. Kwa hiyo sisi tumesikitika sana, lakini kwa hayo yote Mwenyezi Mungu ambariki mahali pema.
Na pengine wewe taarifa hizi zilikukuta wapi? Ulikuwa sehemu gani na ulikuwa
Nilikuwa Rwanda, tumepata habari Jumapili kwenye saa 9:30. Kwa hiyo tumekuja na ndugu wadogo zangu, watoto wetu, kaka zetu, tumekuja kuwapa pole.
na mara yako ya mwisho kuonana na Hanifa ilikuwa ni lini?
Mwezi wa 8 alikuja Rwanda, akatuona, akatuaga, tukafurahi, tukaongea. Alikuwa mcheshi, mwongeaji, mtoto mwenye kulelewa vizuri na wazazi. Alikuwa ni mtu mcheshi sana. Kwa hiyo tumesikitika, hakuna la kuongea zaidi. Mungu amweke pema.
Na ni mtoto wangapi kwenye hii familia?
Mtoto wa kwanza miaka 29, ndio alikuwa amemaliza shule.
Ndio.
Sio tulimpokea, alikuja Rwanda kutuona alipomaliza shule, tukafurahi. Sasa hivi tulikuwa tunategemea apate kazi, na asaidie serikali, asaidie ndugu na jamaa na wazazi. Kwa hiyo wote tulivyokaa hapa wote tunasikitika.
Una neno lolote la kuambia watu wa Rwanda ambao umewaacha nyumbani pamoja ambao wanakutazama sasa hivi?
Watu wa Rwanda niliowaacha Rwanda, kwa kweli walituombea, walitusaidia kwa maombi, kwa sala. Nao nawashukuru sana, waendelee kumwombea alale maisha mema, aheri.
Amina, poleni sana mama.
Asante sana.